Kata ya Maganzo iliyopo mkoani Shinyanga nchini Tanzania ni miongoni mwa maeneo yanayozunguka mgodi wa Williamson Diamonds ambao umekuwa ukichimba madini ya almasi tangu mwaka 1948. Chama cha wachimbaji wadogo wadogo wa madini mkoani Shinyanga, Shirema, kinasema wachimbaji hao kwa sasa wanakadiriwa kufikia 5,000, lakini kiwango cha umaskini kiko juu. Tatizo kubwa linalotajwa kuchangia hali hiyo ni wachimbaji hao kutokuwa na uelewa wa bei ya madini ya almasi katika soko la dunia.
Sisi wachimbaji kwa tunaomba serikali itufanyie mwafaka kamili ambao kwamba watupangie bei ya almasi, kwamba kreti moja inatakiwa iuzwe bei hii, point iuzwe bei hii, kreti mbili iuzwe bei hii. Ukipata kreti 30 na bei yake maalum hii hapa.
Anet Masanja msomi ana umri wa miaka 42 na alianza shughuli za uchimbaji wa madini hayo tangu akiwa na umri wa miaka 20. Anakadiria kwamba katika kipindi chote alichochimba madini anaweza kuwa amepata karati 10 ya madini ya almasi na pesa aliyowahi kupata haizidi shilingi milioni 5 za Kitanzania.
Yaani ni makubaliano tu, anakuambia jamani, niuzieni, angalieni na nyinyi mlikotoka. Saa zingine hapo sasa anawapaga chochote.
Hata hivyo, ofisi inayoshughulika na madini mkoani Shinyanga inasema hakuna bei elekezi ya madini ya almasi katika soko la dunia.
Bei zake zinafikiwa kutokana na jinsi jiwe hilo la almasi linavyoonekana, muundo wake, jinsi linavyoonekana, lakini uzito wake. Kitu cha tatu ni ule mng'ao, jinsi linavyong'aa.
Je, nini wito wa serikali katika kusaidia kupunguza kilio cha muda mrefu cha wachimbaji wadogo wadogo wa madini?
Mchimbaji anapopata mali yake, anapopata almasi yake, anakaribishwa ofisini aje kwa ajili ya kuthaminisha jiwe lake ili aambiwe makadirio ya bei ya hilo jiwe. Sasa anapokwenda kukutana na mchimbaji, anapokwenda kukutana na mnunuzi, anaweza akajadiliana naye bei kwa uzuri zaidi.